Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Oga Obinna and Senior Kimani Mbugua, babake Kimani Mbugua. I totally disagree with you. I totally disagree with you. Nyinyi mnasahau Kimani is unwell. Kimani hajapona vizuri. Why do you mnaenda kumwattack nyote? Wewe mzee, kama kijana wako ongee na wewe, si umtafute? Kwani ulimletaje tumsaidie? Hapana, what you are doing is wrong. Obinna, hapana.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa former Nairobi Governor Mike Sonko amejitokeza for the first time na kuzungumzia hii story ya Oga Obinna na former NTV journalist Kimani Mbugua ambao wamekuwa na online exchanges za maneno. Few weeks ago, Kimani Mbugua alienda mbele na kuaccuse Oga Obinna eti kwamba amekataa kumpa pesa zake hata baada ya kutoka kwa rehab, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kwenda mbele na kusema kwamba pesa ambazo alikuwa nazo za Kimani Mbugua zilikuwa ni 100K na walikuwa wamekubaliana na babake Kimani Mbugua kwamba hizo zitakuwa za kumlipia rent na mahitaji yake kidogo kidogo, na hii imeweza kufanya Nairobi governor kujitokeza na kusema kwamba ako so much disappointed by hii drama ya Oga Obinna na Kimani Mbugua, na akaenda mbele na kutoa piece of advice kwake Oga Obinna na Kimani Mbugua's father regarding their continuous exposure of Kimani across various social media platforms. Alisema it's important for Kimani Mbugua's father to recognize that his son is still in the process of recovery and should be treated with a lot of care, and otherwise Kimani may experience feelings of rejection and abandonment, potentially leading to detrimental actions. Discussing Kimani Mbugua on Obinna's live show was unnecessary, and I urge my good friend Obinna to use his platform with greater responsibility. In the meantime, I will reach out to both Kimani's father and Obinna to request that they stop further live discussions or sharing content related to Kimani Mbugua. Na akaendelea mbele na kusema, I will take it upon myself to ensure that Kimani returns to the rehabilitation center for continued medical care. Kimani Mbugua's mom and the sister, hebu tafadhalini ni lengesheni yeye. I will deal with this situation na atakuwa sawa. Wadau, hii post yake iliweza kupokelewa vyema kabisa. Wacha tuangalie 3 comments kabla tuweze kumsikiza jinsi ambavyo alisema. George Mo alisema this is the right platform to address both of them tena. He has a solution for Kimani Mbugua. Sonko siku zote. Na kuna mwingine anaitwa Mamake Shiro alisema kwanza understand the interview before kukam hapa. Na kuna huyu anaitwa God's Gar akasema hata we si mzuri, uko na namba ya Obinna na ya baba Kimani, ungewapigia instead of coming here. Perish Ben, you're also doing wrong by addressing them here. Call them. Tabiwa, I guess the father addressed the issue well. Mimi nili understand he didn't attack him. He pleaded for a second point and making it clear he need a chance. I guess Sonko Sam hukuona interview.
Oga Obinna and Senior Kimani Mbugua, babake Kimani Mbugua. I totally disagree with you. I totally disagree with you. Nyinyi mnasahau Kimani is unwell. Kimani hajapona vizuri. Why do you mnaenda kumwattack nyote? Wewe mzee, kama kijana wako ongee na wewe, si umtafute? Kwani ulimletaje tumsaidie? Hapana, what you are doing is wrong. Obinna, hapana, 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 hapana. You are my friend, but that one I totally disagree with you. Na babake Kimani, that is wrong. Huyo mtoto ni mgonjwa. Mtoto ni mzee, ni wako, whether ni mbaya ni mzuri, he is your blood, he is your blood. You don't attack your blood publicly. It is wrong mzee. Wachana na hiyo maneno. Tafuta mtoto yako, leta tumregeshe rehab. Give him, mpatie chance nyingine. Huyo ni mtoto yako, kwa nini unamwattack? Ati yeye ni mbaya, message amekutumia unazionyeshana.
It is wrong. Hata sisi watoto wetu zingine wanatukosea, but ni watoto wetu, ni damu yetu. We are giving them another chance ya kwa maisha. Hizi ndio cases ambazo unapata mtoto ame end up, asitaki kuongea mambo mbaya, labda itamtia mtu afanye hivyo. Hapana. Na kama anawashinda mulete, tutamregesha, tutampatia another chance rehab. Ni mama yake na dada yake ndo alimwendea, mama yake alimuomba aende asherekee Christmas, alafu tumregeshe amalize medication. Huh? Stop attacking that boy. Mzee wewe, wacha hiyo maneno bana. You've been doing a good job. Huh? Ya kuleta watu pamoja, kupeleka watu marehab. Obinna, wacha kuharibu ile kazi mzuri ambayo umefanya. Mimi I'm differing with you. Nileteni Kimani, I will deal with him mpaka apone. Huyo ni mtoto mgonjwa. Bado kidogo tu arecover. Even Conjestina, we gave her another chance. She's now doing well. She's going to be discharged anytime. Huh? Hapana. Eunice Omolo, she has been discharged. Amepata kazi. Yeah? We gave her another chance. That one I differ with you, Obinna, you're my friend, but no, no. On that one, no. Stop attacking that boy. Hata wewe mzee, wewe wachana na hiyo maneno, huyo ni mtoto yako. Whether ni mbaya, ni mzuri, amekutukana, amefanya nini? Huwezi curse mtoto yako. There is a condition that has made him kufanya vile amefanya. Mnakaa namna gani nyinyi mzee wewe? Leta huyo mtoto tupelekeshe rehab. Stop kumuattack publicly kila mahali. Hii ndio inaenda watu wanafanya mambo mbaya. Don't disown, that is your blood mzee. Hapana, wewe Obinna, tiga wana wewe mzee. Chani hiyo maneno. Kwenda ni kabisa huko.